Masanja
Kitu gani kinachoharibika?
Afu pasta tena wenyewe ndio kizazi chetu.
Ya, sasa nashusha na beat kabisa tupate maombi kidogo kwa pastor.
Hatari sana, hatari sana. Hatari sana, nyamazisha biti. Sio lazima kufunika macho, unaweza ukaangalia tu afu fresh tu.
Yeah.
Mshua wetu yani ni zaidi ya kufunika macho. So unaweza
Okay.
Mhm.
ukaangalia.
Yeah.
Alafu watu wanaotusikiliza kokote kule ambako mnatucheki au mnatusikiliza sasa hizi, kuna wengine wanatucheki live kwenye kichupa kutokea pande hizo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Tunataka kuomba kwa ajili ya tukio.
Yeah.
So funika macho wewe unayetuangalia, kwa sababu tunaona live, alafu msikilizaji wewe endelea kusikiliza, kwa sababu connection ya kusikiliza inaendana na kuona.
Okay.
Okay, tuombe.
Yeah.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo.
Amen.
We Mungu uliyeweka kipawa na umesema kipawa ni kitu cha thamani. Kwa hiyo ukaweka kipawa juu ya TID Top in Dar ili afanye kuigeuza mandhari, ageuze kizazi cha Tanzania waweze kusikiliza na kujifunza.
Amen. Amen.
Na kwa ajili hiyo leo tunapoadhimisha sikukuu yake ya kuzaliwa tena, Jehova, ninamkabidhi kwenye mikono yako, ninainua kile kipawa ulichoweka ndani yake kwa mara nyingine tena kikahudumia ulimwengu. Kila roho zinazoinuka kinyume na mziki ambao Mungu umeweka ndani yake ninazivunja katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ninajua hajaoa bado, kuna mabinti wanaendelea kuomba kwa ajili yake. Tunapoadhimisha kuzaliwa kwake leo, ukatengeneze connection ya mtu sahihi Mungu uliyomkusudia, achana na wasio sahihi, ili Mungu anapogusa kitu kikaeleweke, alafu matokeo yakatokee. Mapromota wote ambao huwa wanatoa mialiko feki ambayo haina maslahi wakafe katika jina la Yesu. Zaidi ya yote ukajiinulie wale pure watakaogusa connection, hela inaongezeka, heshima inaongezeka, nawe Mungu unatukuzwa, mtoa vipaji. Asante hata kwa ajili ya watangazaji ambao Mungu ameandaa keki hii. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wanaotusikiliza na kutizama popote pale walipo.
Amen.
Ninatamka kwa sababu umeshiriki leo kwenye birthday hii, na wewe kwako kapokee connection katika jina la Yesu.
Okay, ni kutoka kwake Masanja Mkandamizaji, umetoka kuisikiliza kutoka kwake DJ KG, ikiwa ni saa 4 dakika 35. Ni vibe fulani tu hapa studio kwa sababu ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya brother TID, lakini pia tumepata bless kutembelewa na mchungaji kijana, mfanya biashara, comedian na mwana bongo flava pia naweza nikamuita Masanja Mkandamizaji.
Rasana.
Kwa hiyo kama vibe fulani hivi na it's a bless. Na ukizingatia brother TID pia alitoka kwenye dua, unajua, kabla ya kuja hapa.
Hatari. Yes.
Kwa hiyo tumepata na dua pia kwa Masanja, nadhani kila kitu
Mhm.
Blessing ya kweli kabisa.
kitakuwa poa. Bro, niambie.
Salama, nashukuru sana. It was a surprise, nimependa keki.
Yeah.
Hata mimi mwenyewe huwezi amini, kesho nilikuwa na
Mhm.
Yeah.
sijaweza sikufikiria kufanya kitu, lakini nikasema nitawaita rafiki wawili watatu,
Yeah.
Yeah.
tutafutari wote, tutafanya dua tena, lakini sikufikiria kununua keki.
Sure.
Umejisikiaje?
I felt so good. Yani I'm like, dai bwana wa jamaa kweli tena mmeni surprise.
Mhm.
Yeah.
So but I have to take that cake with me.
Yeah.
Yeah, unaondoka nayo. Yaani hiyo ni kwa ajili yako.
Hiyo ni ya kwako. Hiyo ni kwa ajili yako yani. Yaani kama Beta Bakery wametisha hivi.
Mbona kameramani wamezidi wengi mabackbencher.
Wanaimendea.
I don't know.
Hatari. Bwana.
Pesa wanajua kama mwenyewe
I don't know, bwana, tuko na TID tunamalizana naye alafu tunamalizana na Masanja Mkandamizaji.
Uh-huh.
Bro, tumefanya hivi kuonesha the real meaning kwamba tuna appreciate kile ambacho unakifanya na kama kuna watu watangazaji media iliwahi ku let down kukuonesha kwamba labda TID alifai kwenye game, basi sisi tuna prove wrong kwamba
Naam. Ndio kabisa, nashukuru.
Mhm.
wewe tunakuhitaji bro kwenye game, na sio sisi
Sana. Mhm.
Ndio, nashukuru sana.
na Tanzania nzima, na kuna wadogo zako wachache ambao tunakusupport.
Yeah.
So tumepata nafasi, tukataka tusioneshe kwa maneno tu, tuoneshe kwa vitendo the way we appreciate you.
Nashukuru sana. Kabisa.
Na hivi tunavyokuambia
It's true.
And we love you pia.
kuna jamaa anatengeneza picha, ukija next time utakuta picha kubwa ya kwako hapa.
Mhm.
Oh my God, this is cool.
Kwa ajili ya wewe pamoja na Dully Sykes, kwa
Na Dully Sykes. Mhm.
Nashukuru sana.
ajili ya kuweza kuwaenzi na kuendelea kuwaenzi. Unajua tabia ya kuanza kuwaita wakongwe ni tabia ya kuwaua, unajua. Kusema yeah.
Mimi nafikiri ukongwe haujatokea kwenye Bongo Flava kwa sababu sana yenyewe ndo kwanza ina not less than 20 years.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Alafu nasema kuna mkongwe gani? Tafuta, kwa sababu mimi nilikuwa naitwa Tidi.
Yeah.
Mhm.
Wakati nimezaliwa walikuwa wananiita Khalid nyumbani, they were giving me a nickname Tidi Tidi.
Yeah.
Nafikiri sio hilo jina limetoka kwa babu yangu. Na babu yangu yeye alikuwa Kiswahili kinampiga piga chenga kidogo, yeye alikuwa ni Mngazija kutokea Moroni.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuniita Tidi Tidi Tidi. Sasa nilivyokuwa mtaani nyumbani watu wananiita Tidi. Shule naitwa Tidi.
So I wanted to make that TID iwe ndio sasa ndo AKA yangu. Basi nikaona bora nifanye iwe TID, na kwa TID nikasema this initials zina stand kwa kitu gani? Nikaumiza kichwa kabisa, ndo nikatokea najiita Top in Dar.
Yeah.
Yani I'm like me TID bwana, mimi ndo Top in Dar.
Top in the. Yeah.
So it came from then. Lakini hizi AKA nyingine hizi, kwa mfano kama AKA kama Mnyama, Mnyama nimepata huko Kenya, mtangazaji mmoja hivi anaitwa, alikuwa kansela tena huyo mchekeshaji.
Mnyama. Yeah. Yeah.
Yeye alinipatia hilo jina kwenye interview, akaniambia wewe ni mnyama kabisa. Basi nilipokuja Tanzania kuonesha watu mtaani, kaka zangu nani wakaanza kuniita Mnyama, so ikaja Mnyama.
Yeah. Mnyama, yeah. Yeah.
Lakini AKA kama Warioba, Kigogo, hivyo vitu unapewa tu kama labda watu wanataka kuongezea cheo, watu wanakuona bana jamaa sasa hivi amekick sana, bana wewe ni Warioba.
Yeah. Cheo, yeah. Yeah. Kick sana.
Kwa hiyo it's like kama nipo kwenye jeshi naongezewa rank na niko promoted.
Yeah. Unaongezewa rank, yeah.
Haya ni majina ya kipromotion tu.
Yeah. Ndando kila kitu.
Top in Dar kweli ni mimi kabisa, nilifikiria mimi ni nani?
Yeah. Na kwani unahisi kuna Top in Dar mwingine bro toka utokewe?
TID mimi ni nani? Unajua majina ndio yanamfanya mtu awe vile.
Yeah.
Ukijiita wewe cockroach, at the end of the day you will act like a cockroach somehow.
Utakuwa cockroach, yeah, sure, yeah.
Yani utakuwa na characteristics. Sasa mimi I'm the top in Dar.
Yeah. Yeah.
Sasa sijui kama kuna mwingine atajiita labda top in Kinondoni, top in what, lakini there's top in Dar, there's only one person ambaye alifikiria kwamba ni top in Dar.
Top in Ilala, yeah. Inda.
Na ni kweli, huwezi amini, mimi hata kama siku nimefulia vipi, I'm out of my money, lakini nataka kwenda kuenjoy.
Yeah. Yeah.
Mimi ndo najijuaga kama ni top in Dar. Nafika na naingia bure, napokelewa VIP, napewa treatment ya ki-VIP, naandika bili, naondoka.
Yeah.
Kesho naenda kulipa. So they will give me a top in that treatment all over, iwe Nairobi, iwe Mombasa, iwe wapi.
Treatment.
Yaani mimi kwa mfano sasa hivi hapa nikikwambia bwana dai bwana nataka kwenda UK, unajua naenda UK.
Sure. Yeah. Yeah.
Naenda UK, yani I can do what I want to do because I have amazing stuff in life. Kwa sababu licha tu ya kuwa tu Tanzania First International huko Burundi, South Sudan, Juba, Komoro, Mauritius, yani hizo ni vitu vidogo sana kusema TID njoo upige show Komoroni.
Yeah.
Ni vitu vidogo sana.
Yeah.
Kwa sababu tulikuwa tunabishana tu hata bei yani. Ah bwana mimi nina dola 3000.
Yeah.
Sichukuagi dola 3000.
Yeah.
Lakini sasa hivi kwa uwaya uliokuwepo.
Unaikamata, unaitafuta.
Uwaya umenipandisha daladala mimi leo.
Leo.
Sasa brother TID, okay, nikurudisha nyuma kidogo.
Bwana kuna waya mmoja hatari heavy.
Hivi, naona time inakatakata na tuna mengi na okay, yeah, tuna mchungaji.
Yeah, let's sum it up. Bwana mchungaji asije akatu nani?
Nikurudisha nyuma kidogo.
Akatutoa kwenye kondoo.
Yeah, around miaka 2000 ulikuwa unashindanishwa, yani ilikuwa hapa TID, hapa Dully Sykes.
Dully Sykes, yeah.
Yani watu walikuwa, kwa sababu ni vijana ambao ndio walikuwa mnachipukia kipindi kile, mlikuwa mkishindanishwa. Sasa hivi kuna Diamond, kuna Alikiba.
Kuna Alikiba
Ukiwa kama brother, ukipata nafasi ya kuzungumza na hawa vijana wawili, Diamond na Alikiba, nini ambacho utawaambia?
kwa ushauri.
Kwa shauri.
Lakini leo sijakuja na ushauri wowote. You have to find me next time fresh kabisa, nitakuwa na ushauri, nitawashauri.
Yeah. Yeah, fresh ya
Lakini leo sijajipanga, hata sikuwafikiria.
kuwafikiria.
Nilifikiria tu nitakuja kuongea na wewe kuhusu masuala yangu ya muziki. So until next time ukinipanga mapema, yeah, I'll come up and nitawashauri vitu amazing.
Kwa hiyo next time, yeah. Okay.
Yeah.
Okay.
Okay, nataka okay, unasema?
Nimalizie na mimi la kwangu la mwisho.
Okay.
So unanipa mawili au moja?
Mawili.
Moja.
Go ahead.
Okay, sasa hivi kuna maproducer wengi sana Bongo upcoming na hata wa zamani wanafanya vizuri. Wewe unaangalia kigezo gani ili ufanye kazi na producer? Yani kwa producer unaangalia kigezo gani?
Mimi bwana, saa nyingine nimefanya kazi na producers wengi sana kiasi cha kwamba all I need is just a beat. Unajua beat bila sauti, sauti ni kama beat nyingine.
Yeah.
So producer anaweza akatengeza beat kali sana, lakini kama mwimbaji mwenyewe ataimba utumbo, it won't make any sense.
Yeah.
Kwa hiyo to me always nachukuaga beat.
Sure.
Na nikichukua beat huwa siangalii producer ni mkali, nafikiria tu kwamba hii progression inakidhi matakwa yangu, huu mzunguko, can I sing with it, can I be comfortable, can I sustain on those high notes, naweza kufanya mambo yangu, amazing.
Yeah. Yeah, yakafika. Yeah.
So to me a producer is anybody, lakini awe tu na skills za kumix vizuri na mziki usikike vizuri.
Okay, umekuja na msanii wako tumpe Shava na ana joint mpya hapa Mizo.
Mizo niko naye mwanangu hapa, tunakoma naye mwaka wa pili, lakini
Yeah. Mizo inakuaje?
Poa poa brother.
Mbona umekaa kinyonge sana?
Niko poa.
Hii joint mpya umefanya na TID, ameproduce nani?
Anaitwa Dapro.
Anaitwa
Dapro, ngoma inaitwa Jealous.
Jealous.
Yeah.
Ndio video na iko kwenye mikakati.
Yeah.
Itambulishe kwa Watanzania wakati tunapiga piga mapicha, tuiachie tupate pate mapicha, tumkaribishe mkandamizaji.
Au sio?
Wakabidhi wa Tanzania.
Okay, da mimi naitwa Mizo, ni msanii mpya kabisa kutoka Tanzania, kutoka Rad Entertainment chini ya TID Mnyama ambaye ni bosi wangu.
Yeah.
Ulipotoka watu wanaona ni mbali, lakini ni si mbali sana kwa sababu technology imebadilika.
Yeah.
Sasa hivi kila mtu anaweza kuwa tu ni msanii, lakini wakati tunakubaliana na haya mabadiliko ya kwamba kila mtu anataka kuwa msanii, hawa wasanii ambao wanataka kuwa sasa hivi wametokea wapi?
Wapi?
Wamekabidhiwa majukumu gani? Na huku kulikotoka kulikuwa tu kuna negativity zipi na positivity zipi?
Zipi? Yeah.
Mimi hata kama Mheshimiwa Rais Magufuli akiwa ananiangalia sasa hivi akiniuliza what do you want this music to be, yaani muziki huu unataka uwe vipi, nitamwambia kabisa kwamba hatuwezi tukakaa tukiimba inama inama inuka inuka.
Yeah. Nataka uwe vipi? Inuka inuka.
Tunawaachia nini watoto wetu?
Sure.
Kwa sababu kwanza nikwambie kitu kimoja, sotojo, msambwanda, nini, those are the stupid stuff.
Yeah. Yeah.
Haviko hata kwenye kamusi ya Kiswahili halisi.
Kweli. Very true.
Ni vitu vya kijinga. Hivyo vitu unavisikia labda kwa ukienda Maisha Club, sio bunyero bunyero.
Yeah, sure. Yeah.
Wewe unamwambia mtu bunyero bunyero, mtoto mdogo unamwachia concept gani ya maisha yake?
Yeah.
Hivyo ni vitu vya kiuni. Kwa hiyo mimi mheshimiwa akiniambia, bwana unataka kuiachia Tanzania
Yeah. Yeah. Mziki, yeah.
mziki gani kwa ajili ya kizazi chetu?
Mziki, kizazi chetu.
Kwa sababu sikudanganyi, vizazi vya sasa hivi vimeharibika.
Yeah. Sure, bro.
Vimeharibika. Watu wengine wako tayari, they have to look like women ili kufanya mambo yao yaendelee vizuri.
Yeah. Very sad.
Umeelewa? It's very sad. Mimi siwezi kumwachia mtoto wangu urithi kama huo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nikipewa jukumu hilo, kwanza naanza kupiga msasa kwenye mashairi. Huwezi kuimba mambo ya kipumbavu ambayo hata kwenye kamusi hakuna.
Yeah. Yeah.
Tanzania ndio inasifika na vitu ambavyo vina msingi wa Kiswahili
Na
Yeah.
na maadili ya Kiswahili.
maadili pia.
Sure.
So what are you trying to do?
Basi makofi tafadhali kidogo.
Kabisa.
Bwana, it's a bless kwa.